Napenda nianze kwa kumshukuru Muumba wetu kwa kutupa kibali cha kukutana hapa leo. Barikiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo imetimia miaka 3 tangu alipotutoka baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5. Ilikuwa ni kipindi kigumu mno kwetu watoto na familia kwa ujumla. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa faraja yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee naomba kwa niaba ya watoto wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutushika mkono tangu baba yetu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 alipotutoka. Kwa kweli amekuwa karibu sana na familia yetu kutufariji na kututatulia matatizo yetu kadri awezavyo. Hakika ni mama anayejali na kututhamini utu zaidi. Abarikiwe sana mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa kwa niaba ya wenzangu kumshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Mama Janeth Magufuli kwa kuisimamia vyema familia yetu huku akibeba majukumu ya baba na yake mwenyewe kama mama wa familia. Haikuwa rahisi kwako, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu umeyaweza yote katika yeye akutiaye. Tunakupenda sana mama yetu, daima tunakuombea afya na umri mrefu ili sisi wanao na wajukuu zako tuendelee kuvuna hekima zako. Asante sana mama yetu kwa upendo wako wa kimama kwetu sisi wanao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa machache tu, baba yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni mume bora kwa mama yetu, baba wa watoto wake na hata kwa ambao hawakuwa watoto wake, babu kwa wajukuu na kwa nchi na kiongozi kwa nchi yake. Daima tutaendelea kumwenzi na kumkumbuka kwa namna alivyotubeba, kutupenda na kutuwekea misingi mizuri ya kuchapa kazi na kumtanguliza Mungu mbele kwenye kila jambo. Vile vile baba yetu alikuwa mpenda maendeleo na mwenye kutanguliza maslahi mapana ya nchi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nawashukuru pia ndugu jamaa na marafiki, wananzengo na wadau mbalimbali ambao wamekuwa pamoja na familia yetu muda wote. Ni ngumu kuwataja mmoja mmoja hapa. Naomba niwahakikishie kuwa wote tunawafahamu na tunathamini sana kile mlichopanda mioyoni mwetu na familia yetu. Daima tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwamiminia baraka na rehema zake.